You say, you invite your colleague to say one thing and we finish. Pigia makofi Mheshimiwa KJ.
Waziri CS Murkomen, gavana wetu, naibu wa gavana na viongozi wote Nairobi, hamjambo. Nadhani inafaa, it is in order that we appreciate Waziri with a round of applause. Ni mara ya mwisho tunapiga makofi. Let's appreciate Waziri. Hayo masaa amekaa hapa, huyu sio waziri, huyu ni mfanyikazi wa serikali. Hiyo kazi ambayo amefanya leo tunashukuru sana. Ya pili ni shukuru wale wote ambao wamehusika katika mkutano huu wa leo, na sitakuwa mwingi wa maneno, nitasema jambo moja tu la kijumla na niwe na ombi moja peke yake. Waziri, we are seated here in a security meeting in the capital city of Nairobi. We are assuming that the gold standard is still where security used to be 20 years ago. I am here to tell you, Waziri, that security has moved. So has crime. Even as we attend to the physical world, there is a new world that is coming up that is posing an existential threat, not only to security, but to humanity. And the ask I have, Waziri, is that these officers that you have working with you in Nairobi need some serious empowerment on the new and emerging technologies so that they may be able to understand this new world that we are calling the fourth industrial revolution. My chief, my police, my security agencies need to understand how the world is working in this new world of artificial intelligence, of robotics, of cryptocurrency, and all these other matters, Waziri. So the offering I am making, Waziri, is that you get together with Waziri Kabogo and ensure that these officers, as the Ministry of Communication, Information and Innovation is doing training to the government officers, that these officers in Ngao and police also get some training in emerging technologies. Because wakati wameketi pale kwa police station, wakingoja uhalifu ufanyike, wahalifu tayari wamepanga uhalifu kwenye mitandao, na sasa unakuta kwamba tayari kabla hata polisi ajue, mambo yote yashatendeka kwenye mtandao. By the time we are catching up, it is already too late in the day. Hawa officers umesema wanaenda training, make sure that there is a module on IT, artificial intelligence, and these emerging technologies. Mipango ya kuiba benki, hizo benki ambazo zinagongwa, unasikia benki imegongwa 1 billion in a day. Hiyo mipango inapangwa kwa mtandao. Wahalifu hawa mikutano yao hawaifanyi kwa barabara, inafanywa kwa hiyo mitandao. So the ask is that they get training. To the officers, my ask to you is that when you are working in your jurisdiction, tafadhali jua kwa kijiji chako what technology is working in that area. Know which neighborhood group has a WhatsApp group. Jua what conversations are happening in the community WhatsApp groups in your area. If you only knew what is happening online, you will find that your work offline is going to be very easy. Waziri, the second comment I have to make is that we as members of parliament are making our effort to ensure that our people are served in dignified areas and that our officers are working in good areas. I might not be able to speak about anywhere else, but I can tell you, in Dagoretti South constituency, we are now constructing our fourth police station at Waithaka. Tayari tumejenga tatu, tunaenda kujenga ya nne. Hawa officers wetu watahitaji makao. Ukienda pale Riruta, utakuta kwamba tulijenga ofisi mzuri ambayo inaitwa the Riruta Ultramodern Police Station. However, the police line hapo nyuma, polisi wangu bado wako kwa Unihut, wako kwa nyumba za mabati, wanaishi kwa hali ambayo hata raia akimwangalia anadharau huyo ofisa. Na huyo ofisa atatarajiwa kwamba atoke kwa hiyo nyumba akiwa amefua nguo vizuri, Amepiga hiyo nguo pasi, anatokea akiwa ofisa msafi. So as we are working on the government plan on affordable housing, our ask is that you prioritize the police lines of our police officers, waweze kuishi kwa police line, lakini kwa nyumba ambazo ziko na hadhi na ambazo zinafaa. Hiyo itawezekana kwa sababu mpango wa affordable housing, ukiingia kwa vituo vyetu vya polisi, kuna ardhi na tutakuwa tayari kusaidia haya manyumba yajengwe. Finally, waziri, maafisa wangu huwa wanapata shida mingi sana. And I think kwa sababu wameambiwa yale ambayo wanakosea mahali wanakosea, allow me to single out the officers that I am working with. Nikuambie kwamba under very difficult circumstances, the officers that you have given me in Dagoretti South constituency are doing an impressive job under very difficult conditions. I have my commander, Bwana Kivinda. You know what he was doing at a time when Nairobi was in crisis. He, working in a pilot town in Kabete, you can imagine when there are riots in the city center, you will call his officers to go to town, assuming that there is nothing happening in Dagoretti. But he is left with a disproportionately higher burden in Dagoretti when his officers are commissioned in Nairobi City to take care of the city center, and is left with a very thin component of officers. So I want to commend the officers that you have given me. Bwana Kivinda is doing a great job. Officer Sarah Kimusar in Riruta doing an impressive job in Riruta under very difficult conditions. Saidia yeye na magari aweze kutembea vizuri. My SIPU officer, the most learned officer in the room. Huyu mama yuko na PhD. Amevishwa tuzo ya PhD. Madam Margaret is doing an impressive job. And all of them, these officers, including my chiefs and my sub-chiefs from Dagoretti South, are doing an impressive job under very difficult conditions. All of them working under the very able officer in the name of Mr. Jared Ratemo. Since you sent Ratemo to Dagoretti, you remember the issues we were having with security. He has gone in there and he has sorted out the issue. Finally, Governor, transport has everything to do with security. Umesikia vile watu wa bodaboda wameongea, watu ya matatu vile wameongea. One of the easiest things you can do for us is to designate bus stops. The moment you identify where the bus stop is, then enforcement can happen. Case in point, Naivasha Road has become a problem. Waziri, when you were Minister of Transport, you remember you started out on the issue of dualing. Pale Dagoretti, Naivasha Road, we are asking that you ensure that we get our bus stop that was at Shugoine and commission it as the official bus stop at Naivasha Road, so that you decongest the traffic that is at Naivasha Road. Mheshimiwa CS, nafasi hii nitaichukua sasa niweze kumkaribisha MCA, jina lake ni Mofaya, aje aseme neno moja tu. Tafadhali mpigieni MCA Mofaya makofi akija. Ng'ombe tumeikula, tumebakisha mkia tu, mkia hautatuweza. Asante Bwana Mofaya, tafadhali salimia watu kwa dakika moja.
Okay, hebu tusalimiane hivi. Bwana Waziri, mimi ile jambo nitasema kwanza ni kushukuru sana sababu.